Mkumbuke muumba wako. Mkumbuke muumba wako. Mapendo daima. Wanangu wapendwa, tunamshukuru Mungu kwa zawadi kubwa na hasa katika kongamano la leo na kwa siku kadhaa, lakini pia kwa namna pekee tunapokutana hapa ili tusali misa kumshukuru Mungu kwa zawadi hiyo. Mwenyezi Mungu kila mara analo neno kwa kila rika. Na kwenu leo, kama mmesikia vizuri, masomo yote yametaja ujana, kijana, vijana, yamerudia maneno hayo. Na hata kauli mbiu yenu ya kongamano ambayo imetoka katika neno la Mungu, kitabu cha Mhubiri sura ya 12 aya ya kwanza, inasema mkumbuke muumba wako katika siku za ujana wako. Kwa hiyo ni sehemu tu au ya kwanza katika somo la kwanza tulilosikia. Mhubiri anajua kuwa wakati wa ujana tuna uwezo wa kufanya mambo mengi mazuri, lakini wakati mwingine hata mambo mabaya, kwa sababu tumejaliwa nguvu. Ni wakati lakini wa kujiandaa vyema kufikia uzee wako uliotukuka na wenye furaha. Ukiwa mzee haisaidii sana kulalamika, kwa sababu wewe mwenyewe hukujiandaa. Sote tunaingia kwenye uzee ambao hatuwezi kuwa na nguvu kama vile mlivyo nyinyi vijana. Sasa mna nguvu, na kwa sababu hiyo tunawategemea wengine waweze kutusaidia katika mambo mbalimbali. Kwa hivyo mhubiri katika somo mlilosikia la kwanza anawaagizeni ili katika mahangaiko ya ujana wenu msimsahau Mungu ambaye ni ndiye muumba wenu, kwani ndiye anayeweza kuwapatia nguvu mlizo nazo na maweza yote na akili zote na mambo yote mna, pamoja na karama mbalimbali mlizojaliwa. Mjue vyote hivi vimetoka kwa Mungu. Vijana wengi siku hizi pengine hawatumii sana muda wao na nguvu zao kwa ajili ya muumba wao. Wanashughulika na mambo mengine, walau wangefanya mambo ya kuwaletea kipato ingefaa, kwa ajili ya kujenga maisha yao ingefaa, lakini unaona wanafanya mambo ambayo hayawasaidii wao wala jamii wala familia zao. Tufikiri kwa mfano, mara kadhaa nimepita katika parokia kwa ajili ya misa takatifu au kigango fulani, nimekwenda kusali misa, nakuta vijana wengi sana wanaota moto, tena mchana na jua linawaka, wamekoka moto, wamezunguka moto, hawana habari ya kwenda kusali. Na wengine pengine wamekaa tu mahali fulani ni kuongea siku nzima. Unategemea nini katika mwisho wa maisha ya hawa? Watamaliza namna gani? Watafika uzee wakiwa na hali gani? Hawakujiandaa, hawatumii muda wao kujiandaa. Kwa hiyo ni vyema kwa ujana wenu, kwa nguvu mlizo nazo, akili mlizo nazo, maweza, nyinyi mna kila kitu. Mna kila kitu ambacho kinaweza kuwafanya mjiandae vizuri kwa ajili ya maisha yenu ya baadaye, lakini hasa katika kumkumbuka muumba wenu, kujali kwamba tupo duniani kwa sababu Mwenyezi Mungu anatupenda na sisi tumeleta duniani tumpende, tumtumikie, na mwishoni huko tukifika tufike kwake tukiwa tumejiandaa vizuri. Na ndio maana mhubiri anasema maneno yale ya kwamba unaona mzee analalamika, lakini pengine hakutumia muda wake vizuri alipokuwa kijana. Mambo mengi ambayo tulikuwa tunafanya zamani tulipokuwa vijana, leo ukiwa mzee huwezi kufanya. Wakati fulani mimi nilikuwa sielewi kwa nini siwezi kufunga gidamu za viatu kwa njia rahisi kama zamani. Kwa nini mbona nashindwa siku hizi na imeanza lini? Sielewi. Lakini baadaye nikakumbuka ukiwa na miaka 61 na kuendelea, wewe ni mzee, huwezi kufunga viatu. Ndio maana siku hizi tunatafuta viatu vya kuchomeka tu kama kiatu hiki. Unaona wazee wengi wanavaa sandals. Sidhani kama wanapenda viatu vya kamba, lakini kufunga hawawezi. Kuinama mgongo unagoma. Kwa hivyo mambo mengi haya ni mfano mdogo tu wa kienyeji, lakini kuna mambo mengine mengi ambayo tungetamani kukimbia, tufanye mambo haraka haraka, kama kufikiria haraka, hata mawazo yetu, hata kumbukumbu. Unafunga mlango, unatoka, unakwenda mita chache, unasema sijafunga, unarudi kuhakikisha. Yote ni uzee.
Hata unazima gari unarudi unasema gari nimezima, sijazima, unarudi kuhakikisha, kwa sababu kumbukumbu inaanza kupotea. Lakini nyinyi muna kumbukumbu, muna akili, muna uwezo, muna nguvu, muna karama mbalimbali ambazo ziko active, mnaweza kuzitumia vizuri kwa ajili ya maisha yenu, na mna uwezo wa kusikiliza pia. Mimi ninapoongea naona vijana wengine wamelala, sio ya kulala leo. Naona kuna vijana kadhaa wamelala kabisa, wameinama, wamelala. Mapendo daima. Hebu simameni, maana naona wengine. Mketi, msimame, mketi, msimame, mketi, msimame, mketi, msimame, mketi. Haya, tuone nani analala. Wakati huu muna nguvu, ni vyema kama nilivyosema kutumia nguvu zenu vizuri. Na hata Mtume Paulo anamwandikia kijana wake, kijana mdogo anaitwa Timothy, amemwandikia somo la pili. Umesikia Timothy anamwambia watu wasikudharau kwa sababu ya ujana wako. Unaweza kupewa kazi na nafasi waongoze wengine, wanasema huyu ni kijana, wanaanza kumdharau. Hapana. Lakini anamwambia wewe mwenyewe uwe mfano, mfano kwa wale unaowaongoza, kwa mfano kwa wale ambao wanakuwa na kijana, uwe mfano mzuri katika maisha mazuri. Ndivyo anavyomuasa Mtume Paulo Timotheo. Na mimi ningependa kuasa na nyinyi vijana na hasa wana TYCS, muwe mfano, muwe mfano. Muwe mfano katika mambo mengi mazuri katika taasisi mnapokuwepo, shuleni pale mnapokuwa. Wanajua huyu ni mwana TYCS na ndio maana nawahi darasani, ndio maana Jumapili anajua anatakiwa kwenda kanisani. Mahali pengine shule pengine wanazuia siku hizi vijana wasiende mashule kanisani siku ya Dominika. Lakini kwa nini wanazuia? Kwa sababu ya abuse. Walipopewa uhuru wa kwenda kusali, vijana wengi wakawa wanaishia mitaani, hawaendi kanisani. Ndio maana baadaye walimu waliamua kwamba utaratibu wa kwenda shule sasa, kwenda kanisani Dominika tutawaruhusu. Nakumbuka kwa mfano Njosi, ndio vijana ambao walikuwepo hapa mara nyingi siku za Jumapili, unawakuta wamefika hapa kwa wingi. Hata kama kuna kazi ya kupamba, walikuwa wanafanya kazi ya kupamba kanisa kuu, walikuwa wanatoka Njosi, TYCS Njosi. Lakini basi baadhi ya wachache hawakuweza kufanya mambo mazuri, na hivyo pengine mamlaka ya shule ikaamua kuondoa ile privilege ya kufika kanisani na pengine kusaidia. Siku ya Jumamosi walikuwa wanafika hapa kama kuna swala la kupamba, kufanya nini, kuna sherehe, sisi tulikuwa tunategemea Njosi. Leo wako wapi? Leo hatunao, kwa sababu pengine wengine hawakuwa mfano mzuri, na kwa sababu hiyo sasa wameathiri na wengine wote wanaofuata. Nyinyi generation mliopo pengine hamjui historia, lakini wenzenu pengine waliopita hawakufanya mambo yao vizuri. Kwa hivyo katika shule zile ambazo wanawaruhusu kwenda Jumapili kusali, muende kanisani na murudi shuleni baada ya misa, na muwe mfano mzuri hata kwa wanafunzi wengine. Hata walimu wanaangalia, je, hawa tunawaruhusu kanisani wanapokwenda wanakuwa mfano kwa wanafunzi wengine? Mkiwa chachu na chumvi na mfano mzuri kwa wanafunzi wengine, walimu wengi wangependa vijana wao TYCS kama ni Wakatoliki na watawaruhusu waende kanisani. Mnaelewa wanangu? Wasipoona mfano mzuri, pengine wanaona baadhi yenu pengine hamfanyi vyema wanavyotarajia, ndio inawakatisha tamaa na pengine kuweka sheria kidogo ngumu ili msiweze kupata uhuru wa kwenda kuabudu siku za Dominika, kufika kusali, kushiriki pamoja na waamini wengine. Lakini ninawahakikishieni nyinyi wana TYCS katika shule yoyote mlipo, mkiwa mfano katika mambo mema katika kila shule, muweke chachu katika shule ile na muonekane tofauti na wengine katika kutenda wema na kufanya vizuri, mutapewa ruhusa. Walimu watakuwa na uhuru wa kusema sasa hawa watoto wanaweza kwenda kusali, kwa sababu kwa uhakika hawawezi kwenda kufanya mambo yao. Kwa uhakika watarudi kwa wakati. Kwa uhakika hawatapotea njiani, alafu baadaye wakarudi kama wamekwenda kanisani. Kwa hiyo huo ndio maneno kwa kweli ya Timothy yanawahusu.
Muwe mfano kwa wanafunzi wenzenu pale popote mnapoishi, pale popote pale mnaposoma pamoja na wanafunzi wenzenu, waweze kujifunza kwenu na kuweza kumjua Mungu zaidi kutokana na maisha yenu na namna mnavyoishi na wenzenu. Katika Injili tumeona kijana mwingine amekwenda kwa Yesu, ameuliza swali zuri, nifanye nini nipate uzima wa milele? Na Yesu anamuuliza, unazijua amri? Amri 10 za Mungu unazijua? Anasema ninazijua. Na Yesu anamtajia zile amri. Nyinyi mnazijua amri za Mungu. Na yule kijana anasema mimi amri hizi nimezishika toka utoto wangu. Na nadhani alifanya vizuri yule kijana kushika amri za Mungu toka utoto. Sijajua kati yenu ni nani ameshika amri toka utoto wake. Mimi mzee kabisa siwezi kusema nimeshika amri mpaka uzee huu. Nyinyi ni nani anaweza kunyosha kidole ambaye na uhakika sema mimi nimeshika amri, kama alivyosema kijana kwenye Injili, mimi nimezishika toka utoto wangu? Ni nani anaweza kusema? Lakini yule kijana alionyesha. Sasa sijajua kama ni kweli, lakini Yesu alimtazama, na Yesu akutazama, anatazama ndani ya moyo wako, akaona kweli kinaonekana kijana huyu ameshika amri za Mungu toka utoto wake, na hivyo akamtazama na akampenda. Tukishika amri za Mungu ni wazi Mwenyezi Mungu anatupenda na Kristo mwenyewe atatupenda kwa sababu tunashika amri za Mungu. Na hivyo ni lazima tuwe mfano katika kushika amri za Mungu ili tupendwe na Mwenyezi Mungu. Yesu Kristo atatupenda kwa sababu tunashika amri. Lakini anamwambia kijana, vema, umefanya vizuri kushika toka utoto wako, na mimi nimeona vema kabisa. Lakini fanya jambo moja tu, hizi mali ulizo nazo wewe uza tu ukawape maskini, alafu njoo unifuate. Fuata, uwe katika kundi la wafuasi wangu wale 12, njoo uwe miongoni mwao, njoo unifuate. Yule kijana alifanya nini? Aliuza. Alifanya nini? Alifanya nini? Na mali nyingi. Alikuwa na mali nyingi. Amesikitika kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Kwa hiyo sasa amechagua kati, manake ilikuwa ni options. Chagua uzima wa milele au chagua mali hizi ulizo nazo. Yeye alichagua nini? Alichagua mali. Akasema mimi naachana na habari ya uzima wa milele, naambatana na mali. Je, uchaguzi aliofanya yule kijana? Amechagua mali. Amechagua mali na akaona uzima wa milele hauhitaji. Lakini sisi sote tunahitaji uzima wa milele. Kama ikitokea Kristo anasema njoo nitakuhakikishia uzima wa milele, unatafuta nini? Kwa sababu hata mali tulizo nazo tunataka zitusaidie sisi kufikia uzima wa milele. Ndio maana nasema ukitumia mali ile vizuri kwa kuwasaidia wengine unapata katika uzima wa milele. Mimi siamini kama nyinyi mna mali, nyinyi ni bado wanafunzi, bado tegemezi, lakini mna vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza kuwa msaada hata kwa wenzenu. Unaweza kuona mwenzako anatoka katika familia ya dhiki sana, tunatofautiana katika familia, lakini je, unachukua hatua au unamdharau? Unafanya nini ukiona mwenzako ana shida na wewe umepewa pesa zaidi na wazazi, au na viatu pea 3, 4, 5 na zingine uvai kabisa muhula mzima, na mwenzako amekuja na yebo yebo, unafanya nini? Kwa hivyo mali tulizo nazo zinaweza kuwa msaada kuweza kurithi uzima wa milele kama zinatusaidia sisi kuonyesha upendo kwa wengine. Lakini si mali tu katika maana ya pesa na vitu, lakini hata uwezo mliojaliwa na Mwenyezi Mungu, uwezo wa kiakili. Kama unaweza kumsaidia yule anayeshindwa hesabu, kama unaweza kumsaidia yule anayeshindwa kufanya fizikia au chemistry au geography au history. Tunatofautiana katika uwezo wa kimasomo. Wewe ukiwa na uwezo unaweza kusema nikimsaidia baadaye mimi nataka niwe division 1 peke yangu 0.7. Unaona kuna kishawishi cha namna hiyo. Sisi tulipokuwa seminarini huko Mafinga, mimi nilisoma Mafinga form 1 mpaka form 6. Tukiwa form 4 tunajiandaa na mtihani, kuna watu ambao walikuwa wanapata material kutoka shule zingine Iliboro na wapi wanapata, lakini mtu hataki kuonyesha wengine. Alikuwa anasomea, anajifunika na blanketi huko na tochi anasoma ili wengine wasiaone yale material. Ni uchoyo uliopitiliza. Tena ukimsaidia mtu kueleza kile unachokijua, wewe ndio unakuwa Unajua zaidi, unajifunza zaidi na utakumbuka zaidi kwa kukieleza kile unachojua kwa kumsaidia mwenzako. Na ndiyo ilivyo katika hulka ya maisha. Sote tulipokaa na wenzetu kwenye grupu tukaeleza vizuri kile tunachojua kwa wenzetu kwa nia ya kuwasaidia, tulikuwa wakamilifu zaidi katika eneo lile, katika somo lile ambalo sisi tunaweza kueleza. Ingawa wapo ambao wanaweza kueleza wengine, lakini unapofika mtihani wao wenyewe hawawezi kujieleza, wapo wachache. Lakini mimi napenda kusema utajiri wenu uko hasa hasa katika upande wa akili na uwezo katika masomo mbalimbali na vitu vichache ambavyo mnaweza kupata vya ziada kutoka kwenye familia zenu, kuangalia kama unaweza kusaidia wenzako na wenyewe waweze kupata faida na wewe mwenyewe upate neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mapendo daima. Tumsifu Yesu Kristo.